Shirika la kukagua ubora wa mbegu na mimea nchini KHEPHIS limetoa onyo kali kwa wafanyabiashara wanaoingiza mbegu gushi kupitia mpaka mbalimbali humu nchini na kuwauzia wakulima kinyume na sheria kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Wakizungumza wakati bodi ya shirika hilo ikizuru kituo cha pamoja cha Namanga katika kaunti ya Kajiado, wanasema mbegu ambayo haijakaguliwa vilivyo huenda ikasababisha magonjwa kwa mimea na pia kueneza wadudu ambao watavamia mimea na hivyo kuleta hasara kwa wakulima. Shirika hilo linasema kuwa sasa mikakati kabambe imewekwa kwenye maeneo ya mpakani na viwanja vyote vya ndege kukagua mbegu zote zinazoingizwa humu nchini ili kuhakikisha wakulima wanapata ubora wa mbegu na kuhakikisha taifa usalama wa chakula kinachozalishwa humu nchini.
Tuangalie ni nini nafanya bei ya mbegu iwe rahisi, kwa sababu bei ikiwa rahisi, wakulima wataenda kununua mbegu ingine wanafikiria ni mzuri, lakini sio mbegu bora, na ikiingia hapa ingine inaweza kuwa tuletee magonjwa.
Pia jambo lingine ambalo lina maana zaidi ni kuhakikisha kwamba tunarahisisha biashara kati yetu sisi na nchi ambazo ziko kwenye mipaka yetu, ili kwamba waweze kufanya biashara kwa njia ya urahisi.
And we are putting on notice those unscrupulous seed traders who are selling fake seed that our inspectors will come and arrest you and take you to court according to Seed and Plant Varieties Act.